Mr Pimbi, uko poa ndugu yangu?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah, mambo yanaenda fresh kabisa, kila kitu kinaenda sawa.
Ukitaja mtu ambaye huwa anatoa takwimu na maono yake kuhusu entertainment ya Tanzania kwenye mitandao ya kijamii, Mr Pimbi ni mmojawapo. Kwanza hongera ndugu.
Namshukuru Mungu. Unajua hichi kitu sio wewe mwenyewe kwamba unajua kuna kipaji alafu kuna support kutoka kwa mashabiki, lakini kutoka kwa media kama nyie Carrymastory. So kupata support ya watu wote hawa ilikuwa ni jambo jema sana. Kwa hiyo na Mungu pia mwisho wa siku yeye ndio kila kitu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunashukuru media, tunashukuru mashabiki ambao wako pamoja na mimi kwa kila hatua.
Yeah. Ni siku mbili tu zimepita tokea kutambulishwa kwa memba mpya wa WCB D Voice. Nikaona pia ni sehemu nzuri sana mimi na wewe kupata story na tukapata zile facts. Sasa D Voice ametambulishwa bwana, pia ame release EP ambayo ina nyimbo kadhaa. Nataka tufahamu zile facts zako, namna ambavyo umeona utambulisho wake, namna ambavyo pengine umesikia project alizozitoa, umemwonaje, umempokeaje kwa ujumla, ni tupate ile facts sasa, Mr Pimbi, kutoka kwa D Voice.
Binafsi D Voice ni msanii wa level ya wastani. Huwezi ukamweka kwenye level ile ya juu kwa sababu mziki wake umeegemea sehemu moja, sio kama vile ambavyo unaona labda Rayvanny, HARMONIZE ambao walitoka WCB, ni watu ambao kila aina ya mziki unaojua wewe walikuwa wanaweza kufanya, lakini D Voice amejitenga, amejimega kwenye mziki fulani wa singeli. Ingawa tumeona kuna Bongo Flava amejaribu kuzifanya, lakini bado hana ile piki nzuri ya juu kama akifanya singeli. Kwa hiyo unaona ni mwanamuziki ambaye amejimegea kwa upande kamoja. Kwa hiyo bado Diamond anajitahidi kuziba mapengo haya ya kina HARMONIZE na Rayvanny, lakini sidhani kwa wasanii ambao wamewasaini kuanzia Zuchu mpaka D Voice kuna mtu ambaye anaweza akashika walau hata robo ya Rayvanny pamoja na HARMONIZE. Sasa tutoke huko tuje, sijabeza kwamba D Voice sio msanii mzuri wala sio kwamba hana kipaji kizuri. Watu wanielewe, ni msanii mzuri na ana kipaji kizuri, lakini bado ni msanii ambaye ametegemea engo moja tu. Ya, ukikompea na hawa ambao wametoka WCB, maana kinachotoka kikiingia inabidi tupime na vile kile kilichoingia na kile kilichotoka. Ndivyo ilivyo. Hata wewe ukitoa milioni 10 unatarajia uingize walau hata milioni 15, milioni 20. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ndio maana tunapima. Kwa hiyo watu wasitolee tofauti. Tunapima wasanii waliotoka wawili, tunapima na huyu aliyoingia.
Hata timu ikimtoa kiungo labda mkabaji, inahitaji kuleta kiungo mkabaji mzuri zaidi au level sawa na yule.
Level sana, walau ulete level sawa na yule au unayemleta hamzidi yule ambaye uliyemtoa. Kwa hiyo ukiangalia D Voice kuanzia Zuchu mpaka D Voice, bado Diamond anahangaika watu wa kuziba gap ya HARMONIZE pamoja na Rayvanny hajapata, na mimi nakwambia hatuweza kupata. Sasa hiyo sio mada yetu. Mada yetu ulimuzia ni D Voice. Binafsi kuna nimesikiliza baadhi ya nyimbo zake, lakini kuna wimbo mmoja unaitwa kama Mungu Nikopeshe, Mungu Nikopeshe milioni 3 sijui.
Anasema Mungu nikopeshe milioni 10, yani nikija huko nitakurudi nayo.
Mungu nikopeshe milioni 10 nikija huko nitarudi nayo. So unajua sisi ni wasanii ama wengine ni wasanii, hawa vijana ni wasanii. Katika uimbaji wako lazima uweke akili kichwani mwako kwamba mwisho wa siku naimba, lakini kuna Mungu. Umeelewa? Mungu hataniwi. Hakuna jokes kwa Mungu kwamba hapa nilikuwa natania. Huwezi kwenda kwa Mungu tayari umeshaondoka, labda siku ya kiyama ukaenda kumwambia Mungu kwamba bana, mimi niliimba unikopeshe, mimi bana nilikuwa natania tu, sikuwa serious, kwa sababu ule wimbo unaouimba unasambaa kwa mamilioni mangapi ya watu. Kwa hiyo watu wangapi utawaingizia ile mada yako ya kuambia kwamba Mungu nikopeshe? Ni watoto wangapi? Ni vijana wangapi? Kina mama wangapi na wazee wangapi? Hii sio kitu kizuri ambacho D Voice amekifanya. Kwangu mimi sasa kama Mr Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, nampenda sana D Voice, mmoja wa wanamuziki wazuri wa Singeli, lakini aangalie awe na mipaka namna ya kufanya mziki wake, ili mradi tu asimkwaze Mungu, asiwakwaze mashabiki zake, kwa sababu tumeona wasanii wengi sana wamepotea kwa sababu ya kufanya vitu ambavyo Mungu pia hapendi, vitu ambavyo vinamchukiza sana Mungu, lakini pia vitu ambavyo vinawachukiza sana mashabiki, kwa sababu kuna watu imani zao ni kali, si kwamba huu wimbo wako utakuwa hauna maana kwao. Kwa hiyo unavyotakiwa kuimba kama msanii, hutaki kubagua kwamba huu wimbo huu asikilize mtu ambaye hana imani kabisa Au wimbo huu asikilize mtu mwenye imani kabisa. Imba mwenye imani asikilize na afurahi. Wimbo kama wa 20% ukikaa hata shehe na mapadri wanakaa wanasikiliza katika nani majumba yao, kwa sababu ni wimbo ambao unaweza ukausikiliza. Kwa hiyo ndio rai yangu hiyo mimi kwa D Voice.
Voice.
Lakini bado nipo hapo hapo kwenye swala la D Voice. Binafsi najiuliza kwa nini WCB hususan Diamond Platnumz anaposaini wasanii wake, kwa nini wasanii wake anawakabidhi kwa mashangazi?
Wasanii wanakabidhiwa kwa mashangazi,
Yaani wewe chunguza signing zote za WCB, wasanii almost wote walipewa mashangazi.
walikabidhiwa mashangazi.
Yaani walikabidhiwa mashangazi, tena mashangazi yale makonki yale. Konde Boy alipewa nani, Wolper. Umeelewa? Haya. Huyu Rich Mavoko alipewa Luludiva. Ukitoka hapo Zuchu kakabidhiwa Simba mwenyewe. Hapo sasa kapewa limjomba. Kapewa limjomba, Zuchu kapewa limjomba ambaye ni Diamond mwenyewe. Lava Lava alishawahi kupewa Luludiva, Lava Lava alishawahi kupewa huyu mamake na Chris nani?
Nanili Irene Uwoya.
Irene Uwoya, huyo huyo Lava Lava ameshahangaika mpaka kapewa lishangazi la kizungu, lakini mambo yamekataa. So ukija tena kwa huyu D Voice amepewa Gigy Money.
D Voice kapewa Gigy Money
D Voice kapewa Gigy Money.
za ndani kabisa, za wazi.
Ya, so za ndani. Wewe uone hiyo clip inatembea?
Nimeona wewe pia jana umepita naye Instagram.
Na mimi nimepita nayo, mimi si unanijua mimi ni mpekuzi. Sasa huyu D Voice maskini ya Mungu, ukimwangalia bado bwana mdogo sana, bado janki, mwili wenyewe hana, bado hata kula vizuri, bado hajaanza kula vizuri, alafu kapewa lishangazi la namna hiyo. Bora hawa wengine waliopita wakina Rayvanny, sio kina HARMONIZE, wakina Lava Lava walikuwa wanapewa mishangazi ile ambayo unajua Bongo Movie mishangazi ipo, lakini ina huruma kidogo.
Ina huruma.
Ina huruma mishangazi ya Bongo Movie. Sasa kapewa lishangazi Gigy Money.
Maana mishangazi ya kwenye muziki wa Bongo Flava haina huruma.
Yaani sasa na mkulima wa jembe analima, yani wewe unashindana na ndugu yako, yeye analima kilimo cha jembe, afu wewe umeenda kuchukua trekta. Sasa wale wakina Rayvanny, wakina HARMONIZE walikuwa wanapewa kilimo cha jembe ambao ndo mashangazi ya Bongo Movie. Huyu kapewa trekta kabisa, kwamba ndani ya lisali moja huyu kijana maji kuwe hakuna, damu kuwe hakuna, na kila kitu kuwe hakuna.
Eka mbili.
Alishangazi litamnyonya kweli kweli.
Unaona sio nzuri kwa mtu kama D Voice mapema kumuingiza kwenye mambo hayo ya mahusiano.
Sio vizuri kwa sababu kwanza ukimwangalia D Voice age yake bado ndogo. Yaani ile uhitaji kujiuliza sana. D Voice anaonekana age yake bado ndogo. Yaani ndio wale wale miaka 22, 23, 24. Yuko anacheza around that 25, sidhani kama amevuka 25 ile D Voice. Kwa hiyo unaona ni bado bwana mdogo. Kwa hiyo kitendo cha kwanza kukabidhiwa haya mashangazi, na pale unaona iko kwenye ile video ilikuwa chumbani na bwana mdogo alikuwa anavaa nguo sasa. Yaani alikuwa kashatoka kusaula anavaa sasa nguo. Umeona balaa hilo? D Voice mdogo wangu, sisi mashabiki, sisi wadau wa muziki tunapenda sana mafanikio yako, lakini kama kweli, kama sio kitu kingine kinachoendelea labda trending na nini, maana unaweza kukuta ni trending ama walikuwa wamekaa baada ya show wanapiga story. Ikiwa hivyo ni vyema sana, lakini kama kakabidhiwa hili shangazi Gigy Money, ni shangazi tena shangazi la nguvu hii. Kama ndugu yangu D Voice umekabidhiwa hili shangazi, nikatae mapema, jichenge mapema, tafuta dogo dogo, tafuta saizi yako ndugu yangu, bado mapema.
Wewe kwa haraka haraka ukiangalia wasanii labda Bongo Movie au kwenye Bongo Flava unamuona wa kike nani nani ambaye kidogo pengine anaweza kijana, kwa sababu ni mwanaume ambaye labda pengine ni rijari na nini, akae tu sehemu.
Kuna watu wamewapitisha vijana na vijana wamepita vizuri na upepo umeenda vizuri na mambo yameenda vizuri. Wolper, unaenda kuvuruga ile penzi la Wolper kama vipi? Unavuruga penzi la Wolper. Then nani yule pale tumetoka kumsema huyu mama nani?
Pressure yake ni uone.
Irene Uwoya yupo, ana danki danki no position. Bora uende ukajisimike pale kwa Irene Uwoya. Kwanza Irene Uwoya ana huruma. Alafu Irene Uwoya ana hela. Yaani pesa ipo. Kwa hiyo D Voice hela yake haitotumika.
Na kama ikitumika ni inatumika kwa kiasi kidogo, sababu ni mwanaume, unapokuwa na mwanamke lazima utumie pesa. Kwa hiyo kidogo kwa Irene Uwoya, Wolper, Aunty Ezekiel akavuruga hata penzi la Kusa kule. Lakini huku alikoingia ingekuwa Amber Lulu hajaingia kwenye mavurugu vurugu. Amber Lulu naye ni moja ya madada ambao wakipenda wanapenda.
Amber Lulu.
Amber Lulu angekuwa bado Amber Lulu yupo, basi bora hata angeenda hata kwa Amber Lulu. Ama hata tena umenikumbusha baba, wapo akina Sarafina wale, wapo wale watoto wenzie wadogo wadogo wale, yupo yule mwenzake nani tena yule Abby Chams,
Abby Chams.
Sarafina wale wadogo wadogo zee. Sasa hizi ndio saizi yako, Size za D Voice wakina Abby Chams, Sarafina.
Size za D Voice. Lakini sio kina Gigy Money.
Yeah, huko ni hatari.
Moto.
Moto huko akae kabisa mbali.
Sawa, mwisho wa siku Mr Pimbi, D Voice ameachia EP, ameachia nyimbo kadhaa ambazo sasa kwenye utambulisho wake tumeambiwa ni New African Star, yani ni msanii ambaye sasa anakwenda kufanya makubwa kwenye level za mbali, yani mbali tuna hapa East Africa na nini. Kama umepata sikio la kusikiliza hizo project zake na nini, unamuona sasa msanii ambaye wewe umeniambia kwamba ameposition kwenye engo moja tu sana ya Singeli. Je, unamuona sasa akivuka hiyo mipaka pengine kwa hiyo hiyo Singeli sasa kwenda huko duniani?
Kwa aina ya uimbaji wa D Voice simuoni akivuka zaidi ya Afrika Mashariki. Yaani akifanya jitihada kubwa sana ni Afrika Mashariki. Hawezi kuvuka zaidi ya Afrika Mashariki. Na akijitahidi ni hizi nchi za jirani jirani hizi. Hizi nchi za jirani jirani hapa karibu karibu. Lakini kuvuka zaidi ya Afrika Mashariki sioni hilo swala.
Kabisa.
Sioni kabisa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.